Klabu kongwe ya ligi kuu ya Uingereza ya Everton imethibitisha kuja kucheza na timu itakayotoa ubingwa wa michuano ya Sportpesa Super Cup Julai 13 kwenye uwanja wa Taifa. Mkurugenzi na afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Robert Elstone amesema kuwa kikosi chao cha timu ya kwanza chini ya kocha Ronald Koeman na wachezaji nyota kama Romelu Lukaku watakuwepo katika kikosi hicho.
I would say, however, again, repeating that we need a good plan. There are many facets to youth development. That's about the coaches, that's about facilities, that's about nutrition, that's about a number of other aspects. So it's a big, challenging project. The Premier League sets an incredibly high standard. Everton Football Club invests millions and millions of pounds in youth development every year. So I think we have to be realistic about what our expectations are. We need 10, 15, 20-year development plans that sees us educate our coaches, build the right facilities, instill the right disciplines, work closely with schools and communities.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema ujio wa timu ya Everton ni funzo kubwa kwa vilabu vya soka nchini ambavyo vimeendekeza migogoro na kuacha masuala ya maendeleo.
Na historia tu ya timu yenyewe. Wamekuja na mchezaji wao hapa leo ambaye wanaambiwa wameshiriki katika machi zaidi ya 400, mechi zaidi ya 400. Hiyo inahitaji nidhamu ya hali ya juu sana ya mchezaji. Ndio kitu ambacho sisi Watanzania vijana wetu wengi akishapata sifa kidogo mabega yananyanyuka na zinaanza na bia vile vile. Ukimwangalia huyu kijana leo nadhani hajawahi kunywa pombe katika maisha yake yote, na ndio jinsi ambavyo mtu unaweza ukabakia na nidhamu katika michezo. Kwa hiyo kuja kwao kunatufundisha mengi sana kama Watanzania kwamba sio tu club lakini vile vile wachezaji wenyewe. Lakini la pili, klabu zetu za mpira tujifunze. Hii klabu ina zaidi ya miaka 140, ipo intact. Sisi ngumi kila siku. Sasa hizi haziwezi kuzalisha timu nzuri na historia iliyotukuka kama ya wenzetu. Kwa hiyo tujitahidi na sisi wenyewe mambo yetu tunapokosana kuyamaliza, lakini la kwanza focus iwe katika kuendeleza mchezo.
Mkurugenzi wa utawala wa Sportpesa Tanzania Tarimba Abbas amesema wameamua kujikita katika maendeleo ya soka nchini na ujio wa timu hiyo kongwe ni udhibitisho tosha.
That these guys are coming next month. When we were planning all this, that these guys are coming next month. When we were planning all these things, some of us, we thought it may not be a reality. Now it is a reality. The CEO is going to confirm that it is a reality that Everton is coming here. And I believe Tanzania, if not the whole region of Eastern Central Africa, and perhaps the whole of Africa, will be waiting with great expectations and excitement the advent of Everton here in the country.
Naye gwiji wa klabu hiyo Leon Osman amesema hakuna kinachoshindikana kwa wachezaji wa Tanzania kucheza soka nje ya nchi zaidi ya kufanya bidii na nidhamu katika mchezo husika.
And it was one we won 1-0. Lee Carsley scored just before Christmas in 2004. That was my first Merseyside derby, and to have watched it for so many years as a fan and then on the edge of being a player, it was a really big moment for me to walk out there and know I was competing in a Merseyside derby, and the fact that we won the game on the day made it a great memory for me to look back on. Because as I say, I don't look back on the ones where we lost.
Amesema kuwa fursa zipo nyingi sana na ameona vipaji kadhaa wakati wa mafunzo ya muda mfupi aliyofanya kwa wachezaji hao.